Kubaki na Mungu hata kama Israeli wote wangemkataa. Kwa hiyo ni jambo ambalo wewe unatakiwa uamue ndani kwamba mimi nimeamua, liwe jua liwe iwe mvua, mimi nitamtumikia Bwana kwa vyovyote vile. Huyo mtu tunasema ana mahusiano vizuri na Mungu. Lakini wale ambao wanapenda kumtumikia Mungu lakini hawamjui wa Mungu anayemtumikia, hao ikitokea adha kidogo huwa wanatelekeza. Yesu aliwaita mahala pengine ni wachungaji wa mishahara. Wachungaji wa mishahara, kwamba mbwa mwitu akija wao wanakimbia. Hawako tayari kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya kondoo. Sasa wewe unapokuwa na mahusiano na Mungu, hata zoruba itokee, adha yoyote itokee, utakubali mtu akutoe kwenye kusudi. Utakubali kwa sababu unamjua unayemtumikia. Ndio maana ya wale ambao siku hiyo tulisoma kwenye ile Marko, kwenye ile Mathayo, kwamba wengi watamwambia Baba, hatukufanya miujiza kwa jina lako, na kwa jina lako tulitoa pepo. Ndipo atakapoambiwa dhahiri, sikuwajua ninyi, ondokeni kwangu ninyi watenda mabaya. Kwa nini? Walitumika lakini hawakutaka kuwa na uhusiano na Mungu. Walimtumikia Mungu, hawakutaka kushika sheria za Mungu. Ndio leo unaona mtu anaweza kawa anaombea watu na watu wanapona, lakini yeye mwenyewe ni msherati. Anaombea watu na watu wanafunguliwa, lakini yeye mwenyewe mlevi. Yeye mwenyewe ana njia mbaya. Tuliona Jumapili moja na mama moja hapa alishuhudia, Bwana asifiwe sana, kwamba alikuja kusali hapa, alivyorudi mume wake ni mhubiri, akamwambia kwa nini umeenda lile kanisa? Kawa ugomvi kweli, kwa nini amekuja kusali? Akajaribu kumwambia wale waliomleta kumwomba msamaha, akasema hapana. Akamfukuza yule mwanamke mhubiri. Naona Kama Mungu wetu mmoja, kwa nini achukie? Akamfukuza. Na maana yake kama amemfukuza, si anaishi na mwanamke mwingine? Anaweza kuishi na mwanamke mwingine, lakini anasema ni mhubiri. Anamhubiri nani? Na kama mkeo alienda kanisani, kwa nini ukasirike? Na umethibitishwa na washirika wengine kadhaa kwamba kweli tunatoka naye kanisani. Kwa hiyo watu kama hao unaona wanatumika, lakini hawajui wanalomtumikia. Hawana mahusiano naye hata kidogo. Bwana asifiwe sana. Wako wengi wa aina hiyo. Nilishaona, tuliwahi kuwa na kesi moja kanisani kule ng'ambo. Mwinjilisti alikuwa ameenda kuinjilisha mikoani huko Iringa, akamjaza binti mimba. Mahali huko amemwacha mke wake na watoto. Unaona, kaenda kupeleka injili, kafanya na zinaa huko. Huko ana mtoto na mke. Kwa yule binti akafuatilia mpaka akafika pale kanisani. Sasa mtu kama huyu ndo hao wanatajwa kwenye hiyo Mathayo 7:22 mpaka 23. Watamwambia, Bwana, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukufanya miujiza kwa jina lako? Lakini atawaambia, sikuwajua, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Sasa toka kipindi hicho wanatoa pepo, hawakuwa na ushirika na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hawakuwa na ushirika na Mungu. Na mimi nawaambia tena, nitazidi kuwaambia kadiri tunavyosogelea nyakati za mwisho, yaani Yesu anavyozidi kuwa mlangoni, watu wengi sana wataiacha imani. Wengine hamtaamini yani. Yaani mtashangaa, ala, hata huyu, hata yule, hata huyu. Kadiri mlango unavyozidi kufunguka, wengi sana wataiacha imani. Ndio maana andiko litatimia kwamba siku zenyewe zisingefupishwa, basi hata mmoja asingeokoka hata mmoja. Lakini anasema kama mwana Adamu angekawia, basi hakuna ambaye angeokoka, yamkini hata wale wateule.
Kwa hiyo saa hizi ndo naona hizo dalili. Watu ambao miaka miwili mitatu minne nyuma huko walitembea na Mungu vizuri sana, walihubiri Injili, lakini leo tunashuhudiwa mabaya kwao, tunashuhudia vitu vichafu kwao. Ndio maana unaona saa hizi shetani kaleta vitu vingi sana, vingi sana vya kutamanisha, vinavyowavutia watu watende dhambi, vinavyowatoa watu kwa Yesu, vingi sana. Kwa nini ameleta unabii utimie? Tawapataje hawa? Lazima niwaletee nakshi nakshi nyingi, niwaletee vitu vya ajabu ajabu vingi, na vile vitu vinatamanika, kama lile tunda la bustani ya Eden lilitamanika sana, likawa linamvutia Eva, namvutia Eva mpaka akajikuta siku ya siku anatungua. Ndivyo dunia ya sasa inaletewa vitu vingi vya kutamanika vinavyowavutia yamkini mpaka wateule, kwamba hebu fanya bwana, hebu fanya hiki, hebu fanya vile, fanya kile. Kwa hiyo somo ni faida ya kudumisha mahusiano na Mungu. Tulishaangalia maandiko hayo mengi, leo tutaanza kuangalia faida namba 1 mpaka namba 5. Faida ya kwanza ni ipi? Ya pili ni ipi? Ya tatu ni ipi? Ya nne ni ipi? Ya tano ni ipi? Kama muda utaruhusu. Kama utaruhusu basi kile tutakachoishia ndo hapo Mungu ametaka tuishie. Funika macho yako niombe. Baba, asante kwa ajili ya neema hii. Tumekusanyika tena jioni ya leo. Tunajikabidhi kwako miili yetu, roho zetu na nafsi zetu. Tunakabidhi ibada hii mikononi mwako, hema hili la ibada mikononi mwako. Tunaomba ushirika na wewe Roho Mtakatifu, useme nasi tena jioni ya leo. Tunaomba majeshi ya malaika wa mbinguni wazingire eneo hili lote. Tunaomba kikosi cha malaika kimwagike hapa, kifanye ulinzi dhidi ya wakuu wa anga la Kigamboni, dhidi ya majeshi ya pepo wabaya, roho za uchawi, za ushirikina, mizimu na mizimuni, roho zote zinazoinuka kinyume na wewe wakati wa ibada zikanyamazishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaweka uzio wa moto kuzingira madhabahu, kuzingira hema lote. Tunakataa kutawanyika kimawazo, tunanyamaza mbele zako. Naomba uwepo wa Roho Mtakatifu utuatamia pote hapa. Yote nitakayoyanena yakawe kweli na amina, na yakalete afya kwenye roho zetu, yakalete uponyaji kwenye miili yetu. Katika jina la Yesu Mungu aliye hai tunaomba na tunakushukuru, wote tuseme amina. Faida ya kwanza ya kudumisha mahusiano na Mungu, andika: utabarikiwa sana. Utabarikiwa sana. Unapokuwa na mahusiano na Mungu unabarikiwa sana. Unabarikiwa sana. Kwa hiyo faida ya kwanza, kudumisha mahusiano na Mungu, Mungu anakubariki sana. Ninapozungumzia baraka, nimefundisha na ninaendelea kukumbusha, usiwekeze tu akili yako kwenye fedha, nyumba na magari. Hivyo vitu hata wapagani wanavyo. Na watu hawamjui Yesu kabisa, wana gari, wana nyumba, wana hela. Baraka ni mahusiano yako na Mungu. Amebarikiwa huyo ajaye kwa jina la Bwana. Yesu aliambiwa hayo maneno, lakini hakuwa na nyumba, hakuwa na gari, hakuwa na fedha, lakini hakuwahi kupungukiwa na chochote. Bwana asifiwe sana. Mtu aliyebarikiwa na Mungu anaweza asiwe na chochote na maisha yakaenda. Maana tunaishi kwa imani. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ndio maana tumetajirishwa kuliko hata matajiri. Wako matajiri tunaamini ni matajiri, lakini wana shida nyingi kuliko unavyojua. Kwa hiyo ukibarikiwa unakuwa na utoshelevu hata kama hauna nyumba, hauna gari, lakini mambo yote yanaenda sawa sawa. Kwa hiyo pointi ya kwanza, faida ya kudumisha mahusiano na Mungu, namba 1, utabarikiwa sana. Tuangalie kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 17 mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo 17, Mwanzo 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mwanzo 17 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 99. Kenda maana yake 99.
Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 99. Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana, nami nitakuzidisha sana sana. Unaona eh? Sana sana nitakuzidisha. Lakini kwa nini nitakuzidisha? Unaangalia mahusiano. Abrahamu alikwenda, alikuwa mtu wa miaka 99. Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Bwana Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Yaani uwe mkamilifu, usikengeuke kwenda kushoto wala kulia. Tembea mbele zangu kwa ukamilifu. Ishi maisha ya ukamilifu. Ishi maisha ya utawa. Nini nitafanya ukiishi hivi? Anasema nami nitafanya agano na wewe, kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Hiyo ndio faida ya kuwa na mahusiano na Mungu. Mungu mwenyewe. Huu uzidisho huu ni tofauti na ule wa mwanzo. Bwana asifiwe sana. Mwanzo tunaona Mungu anamwambia Adamu, nendeni mkazae, mkaongezeke, mkaijaze dunia. Manake zidisho lile la kwanza ni bidii ya Adamu mwenyewe kuzaliana na kuongezeka. Hapa uzidisho huu ni Mungu mwenyewe anahusika moja kwa moja. Si Ibrahimu ndo atajizidisha. Anasema nitakuzidisha. Elewa hiyo eh? Kule anaambiwa zaeni mkaongezeke, yaani nyi wenyewe mkaongezeke. Hapa ongezeko hili ni la Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa na mahusiano na Mungu, si wewe unayejizidisha, si wewe unayejitajirisha, ni Mungu mwenyewe anakutajirisha. Hicho kifilimbi sio kinatokana na nini? Nashindwa kwenda huko, naona mnazuiliwa. Zidisho hili ni la Mungu mwenyewe, yaani wewe unadumu katika mahusiano, alafu Mungu anadumu kukuzidisha, kukufanikisha yale ambayo kibinadamu usingefanya. Sasa angalia miaka 100 Abrahamu alikuwa hana mtoto, lakini ahadi ya Mungu ilitimia kwa Abrahamu, akampa Isaka. Bwana asifiwe sana. Isaka akampata Esau na Yakobo. Yakobo akazaa watoto 12, wanaume 11, mwanamke mmoja. Kulikuwa na mwanamke kweli pale? 12 wale wazee. Bwana asifiwe sana. Walikuwa na mwanamke mmoja, Dina. Dina sio mtoto wa Yakobo. Kwa hiyo uzidisho wa Ibrahimu ni agano la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu alitembea kwa ukamilifu, alienenda mbele za Mungu kwa ukamilifu. Hata leo Ibrahimu wa leo ni wewe. Nenda mbele za Mungu kwa ukamilifu. Jenga mahusiano yako na Mungu vizuri. Mungu ndiye atakaye kuzidisha. Atakuzidisha katika yale unayoyataka. Kwa nini watu hawazioni baraka za Mungu leo? Mahusiano yao na Mungu yako vibaya. Unajua saa hizi tumefika mahala watu wanaamini Mungu hawezi, Mungu ameshindwa. Kwa sababu ya wao kuwa vibaya na Mungu, wanafikiri ni Mungu naye yuko vibaya hivyo hivyo. Ukweli hauko hivi. Biblia inasema Mungu hajabadilika kamwe, hatabadilika. Uwezo wake haujapungua hata kidogo. Kwa nini leo hafanyi? Mahusiano ya watu wengi yako vibaya na Mungu. Mimi nakwambia wewe hujui. Usione watu wanasali, wengi waigizaji. Wengi waigizaji. Wengi waigizaji. Na imefika mahala sasa watu wanataka hivi kwamba kwa kuwa nasali na kuna vitu vichafu nafanya, Mungu ananiacha.
ananisamehe kwa sababu nasali. Mungu hayuko hivyo. Yeye anasema analiangalia neno lake. Kama ninasali na nina vitu vichafu, siwezi kuziona baraka za Mungu. Siwezi kuulisi uzima wa milele. Lazima angalia anachomwambia hapa. Uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Kamilika. Ninapokuangalia nione umekamilika. Ukikamilika Ibrahimu, mimi nitakuja kufanya agano na wewe. Mimi nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Hapa amerudia mara mbili. Mungu hana wa juu yake. Sisi huwa tunaapa, si ndio? Yeye ataapa kwa nani? Ndio maana kiapo chake ni sana sana. Na hiyo tuliona kwa Yesu kwamba Yesu ni Mungu, yeye hakuwahi kuapa kwa aliye juu. Alisema kama niishivyo, amini amini nawaambia, ndio alikuwa anaapa hivi. Maana ni Mungu, ataapa kwa nani? Sisi wote wanadamu wote tunaapa kwa Mungu. Yeye ni Mungu, ataapa kwa nani? Ndio maana yeye amina yake ni kweli na amina. Hakuwahi Yesu kuapa popote. Alikuwa anasema amini amini nawaambia. Hapo ndo ameapa. Hapa Mungu angekuwa na Mungu mwingine juu yake angeapa. Anasema nawe nami nitakuzidisha sana sana, ndio kiapo chake. Kwa hiyo uzidisho unaoutaka unapatikana endapo mahusiano yako na Mungu yatakuwa thabiti. Hiyo ndo faida. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndo faida. Na mahusiano yako na Mungu yanapokuwa thabiti, huwezi kumtenda Mungu dhambi. Mimi nimeona kabla sijaokoka nilikuwa nikizidishiwa change kwenye daladala na furahia. Namwangalia konda zeli, konda lijinga hili, halijasoma. Wao limezidisha change. Nilikuwa nachukua naenda zangu, nafurahia. Nikienda dukani akijichanganya change imezidi nafurahia. Siku moja niseme ukweli. Siku moja nimepanda daladala. Nilipandia wapi? Sijui ilikuwa ni wapi, lakini nilipanda vile vidaladala vidogo vidogo vile, vihaisi vile. Bwana asifiwe sana. Kwenye vile vihaisi kuna kakiti ka hapa haka ka wanafunzi. Alafu konda anakuwa hapa anatokeza shingo yake nje hivi. Anafungua mlango na kuubamiza. Sasa mimi nimekaa hapa. Yaani wa kwanza hapa ni mimi. Huku kumeminyana, watu wamejikunja hivi. Kipindi hicho haya makosta hamna, ilikuwa machache sana. Kwa hivyo vile ndio vilikuwa ilikuwa Gongo la Mboto, Kariakoo. Kwa hiyo ikifika saa 12, saa 1 pale gari ni za shida mpaka saa 2. Sasa Gongo la Mboto unawahi dirishani. Sasa siku hiyo dirishani wakawahi wababe, ikabidi niingilie mlango. Nikawahi cha hapa. Kajibana. Kwa hiyo ni usiku tunarudi sasa. Konda yule ameshikilia mahela mkononi amejaa manoti noti haya 1000 moja yamejaa hivi. Hivyo anadai amechukua anachukua, kufika hapa zile hela mkononi sijui ilikuwaje zikamegeka katikati. Pap, yani hela nyingi zikaanguka kwenye mikono yangu ti, na mimi nikazikunja hivi nikaziingiza kwenye kabisa, nawaambia mbingu zinanishuhudia. Nikazikunja nikaziingiza. Ninatamani nishuke kituo kinachofuata. Nikishuka kituo kinachofuata nitapataje tena gari? Gari lenyewe ni ndogo. Basi kama atasearch nitampa. Hivyo yani nimekaa hivi kimawego, yule konda hakujua mpaka nimefika Gongo la Mboto. Nimeenda na zile hela. Bwana asifiwe sana. Unaona haya maisha eh? Na naona sawa kabisa. Yaani naona hamna shida. Lakini nikupe siri. Biblia inasema hivi, kila unachokipanda utavuna. Nilianza kupoteza hela. Nilianza kupoteza hela. Sijawahi kuona. Nilikuwa na uwezo wa kufanya biashara nikapata laki siku za weekend. Niambie hata inakoenda sasa. Kila unachokipanda hata kama hujaokoka unavuna hapa hapa duniani. Kwa hiyo maisha yale yalikuwa hivyo, unafanya kazi sana, unapata sana, lakini kinachoenda kwa sababu na wewe si mwaminifu mbele za Mungu. Hivyo nilikuwa naishi hivi, lakini baada ya kuja mimi kuokoka, baada ya kumtafuta Mungu kwa bidii, kusikia neno la Mungu, nilipokuja kujua ukweli, Shetani alinijaribu mara nyingi kuniletea vitu mkononi, mara nyingi, lakini nilivitangaza. Nakumbuka nimewahi kuletewa simu kipindi kile, simu hizi za touch zinaingia tu, imedondoka nikairudisha. Nikapata simu nyingine ya kawaida nikarudisha. Sijui, yani nimerudisha na kurudisha kwenye magari humu natoa hela ndogo, mtu ananipa change 10,000 wakati nimempa 1,000. Tena hata juzi juzi hapo nimetoa shilingi 1,000 narudishiwa 9,000 na lakini namwambia mimi sikukupa hiyo hela, namrudishia. Mara nyingi nimeenda kwenye juisi pale feri, kama mnaendaga feri, kuna juisi hapo watu wanajaa sana, natoa hela ndogo narudishiwa hela nyingi, namwambia a. Wakati mwingine nimetumia labda glasi tatu, niko na watu, namlipa glasi tatu, anakata glasi, namwambia yani nina panchi. Kwa nini? Sitaki mahusiano yangu na Mungu yaharibike. Na kutokana kufanya hivi sijawahi kuona napoteza. Sijawahi, nimesahau hii simu mara nyingi na naikuta pale pale. Kwa nini? Unachokipanda ndicho unachokivuna. Kwa nini kule nyuma kabla ya kuokoka nilikuwa napoteza sana? Ndio nilichokuwa napanda mimi mwenyewe. Ilikuwa ikipita kwangu naificha, ikatiza kwangu naichukua. Mtu akikosea na simwambii, yani nafurahia. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nalipo hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa. Anaposema apandacho mtu ndicho atakachovuna, malipo yako hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mungu ya kumrejea Ibrahimu na kumwambia unataka baraka zangu, nenda mbele zangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati yangu na wewe. Nikishafanya agano langu nitakuzidisha sana sana. Wengi hauoni leo uzidisho wa Mungu kwa sababu ya kukosa uaminifu. Wengi hauoni leo mkono wa Mungu kwa sababu mahusiano yao na Mungu yako vibaya, hata kama wanasali. Hata kama wanasali. Mungu sio mbahatishaji. Yeye anatujua kuliko tunavyojijua. Yaani unajua kuna vitu vingine wewe mwenyewe huvijui, Mungu anakujua. Kwa hiyo unapokuwa mwaminifu kwake, mkamilifu kwake, mkweli, yani maisha yako ni ya ukweli, Mungu hawezi kusimama kinyume na wewe, ili ajenge agano lake na wewe, agano la baraka, kwa sababu agano ambalo analitoa Mungu kwetu ni la baraka. Ndio alilomwahidi Ibrahimu, agano la baraka. Utakuwa wangu, utakuwa wangu, nitakuwa wako. Agano la baraka. Sasa agano hili lazima huyu anayetaka kufunga naye awe mkamilifu. Ndo hapa anasema nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Angalia mstari wa 3, anasema Abrahamu akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Ibrahimu, lakini jina lako litakuwa Abrahamu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Ili maisha yako yaende kwa upana, funga agano la uaminifu na Mungu. Ili maisha yako yawe makubwa. Unataka kufika kwenye ndoto kubwa, funga agano lako na Mungu. Pasipo hivyo nipata potea tu. Nipata potea tu. Bwana asifiwe sana. Hizo ndo faida za kudumisha mahusiano na Mungu. Namba 1 nimesema utabarikiwa sana, na nimekupa hilo andiko. Twende faida ya pili. Faida ya pili, andika, atakufungua na vifungo vya yule adui. Unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, Mungu anakufungua wewe kutoka kwenye vifungo vya adui. Hata kama ulifungwa na aliyekufunga amekufa, yaani umeloga, wamekuloga, alafu waliokuloga wenyewe walishafariki. Ukidumisha mahusiano vizuri na Mungu, Mungu atakufungua. Faida ya pili, atakufungua. Zakaria 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Zakaria 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Faida ya pili, atakufungua na vifungo vya adui. Zakaria 3, so Ezekiel, Zakaria. Kuna Ezekiel na Zakaria.
Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema hivi: kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye akasimama mbele ya malaika. Unaona, huyu alikuwa na maisha machafu, nguo chafu sana, vazi chafu, manake alikuwa na maisha machafu, lakini alidumisha mahusiano na Mungu. Kwa sababu ya kudumisha mahusiano na Mungu, angalia Mungu alichokifanya hapo juu. Akamtumia malaika. Malaika wa Bwana akamfuata shetani anayefanya Joshua aonekane na maisha machafu, anayechafua vazi la utumishi la Joshua. Yule shetani akakemewa na Bwana. Kwa sababu kuna maisha mengine mtu unakuta unaishi kwa sababu kuna roho zinakufuatilia au ziko na wewe, unatamani kuacha huwezi, unatamani kuacha huwezi. Na Mungu anaona kabisa huyu mtu anatamani kuacha hii hali, lakini kwa sababu kuna roho linatembea nao, kuna mikataba iko na yeye. Kwa hiyo kwa sababu unaendelea kudumisha mahusiano na Mungu, Mungu anatuma malaika zake. Ndio kama alichokifanya hapa. Anasema kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu. Huyu Joshua alikuwa ni kuhani wa Mungu, amesimama mbele ya malaika na Bwana, mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume. Unaona, ili kushindana naye. Yaani fikiria, unamtumikia Mungu na lishetani liko hapo pembeni. Unamtumikia Mungu na lishetani liko na wewe. Nasema tuliwahi kumwombea dada moja hapa, kama mnakumbuka. Mapepo akasema hivi, nani kamleta hili kanisa? Huko kote alikokwenda huko, sisi tulishakubaliana naye, yeye amtumikie Mungu wake na sisi tuko hapa hapa. Sasa mkuja hapa mnatukemea kemea kila siku. Nani amemleta? Tutamtoa hili kanisa. Unaona? Yaani yule dada tulipomuuliza anasema huko nilikotoka mchungaji, mpaka nilikuwa napangiwa kuhubiri, nilikuwa nahubiri. Sijawahi mimi kudondoka. Sikuwahi kujua mimi nina madudu machafu ndani yangu. Nilikuwa nahubiri. Nilikuwa nafanya kazi za Mungu. Hivyo napangwa kufundisha mpaka Jumapili Sunday school nafundisha. Lakini alivyokuja hapa tukaona kama hajaokoka. Kwanza alikuwa na mapambo mengi, mayuda yuda, malasta lasta, tukaona huyu pagani kabisa. Kumbe ni mtu ambaye huko alikotoka mpaka anatumika. Anatumika, lakini roho chafu ziko pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu yeye kwa undani kabisa alikuwa anampenda Mungu, ila alikosa tu mwongozo mzuri kwamba namtumikiaje huyu Mungu. Alikosa fundisho sahihi. Kwa hiyo alipokuja hapa akakuta kila maombi yakianza anaamkia huko. Kila maombi yakianza anaamkia huko. Na kinachoongea mapepo anasema nani kamleta? Sisi tulishapata naye, yeye aendelee na Mungu wake na sisi tuko na mambo yetu humo ndani. Ndio hii Joshua anasimama na mtumikia Mungu, lakini lishetani na lenyewe liko hapo pembeni. Kwa ajili ya mahusiano yake kudumisha, Bwana akamtuma malaika wake. Anasema Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani, naam Bwana aliyeichagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki sio kinga kilichotolewa motoni? Manake watumishi wa Mungu ni miali ya moto. Bwana asifiwe sana. Anaposema je, hiki sio kinga kilichotolewa motoni, sisi tangu asili tulichaguliwa kuwa miali ya moto. Ndio kwenye Zaburi ya 80 anasema Bwana huwafanya watumishi wao kuwa miali ya moto. Sasa kama hiki ni kinga kilichotolewa motoni, kwa nini shetani unakiandama cha kwako? Kwa hiyo Bwana anasema basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Wako watumishi wengi wanamwimbia Bwana huku wana mavazi machafu. Ni mashemasi wana mavazi machafu. Ni waamini wana mavazi machafu. Ni wazee wa kanisa wana mavazi machafu. Na wao hawajui kama wana mavazi machafu. Wengine wachungaji wana mavazi machafu.
Wengine maaskofu, wamama wachungaji, wamama maaskofu wana mavazi machafu, na yeye hajui kama ana vazi chafu. Bwana asifiwe sana. Hajui kama ana vazi chafu. Wewe ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, hata kama hutumiki madhabahuni, unamtumikia Mungu kwa chochote, hata kwa usafi, unavishwa vazi la utukufu, unakuwa ni mng'ao. Bwana asifiwe sana. Unakuwa ni mng'ao. Alikuwa ananishuhudia mtu mmoja leo kwenye ushauri, anasema Jumapili nilikuja kanisani, nikawa wakati mahubiri yanaendelea, nikawa napambana kuondoka, natamani kuondoka, natamani kuondoka, natamani kuondoka, ikashindikana. Baadaye ulipomaliza mahubiri, anasema kusanyeni vyombo, viti tuingie kwenye maombi. Anasema nikachoromoka mpaka pale nje, nikajikuta naambiwa na sauti, rudi, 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 rudi. Nikarudi. Niliporudi nikajibanda kona kule, jibanda nyuma ya mbaba mmoja, akasema hapa mchungaji hawezi kuniona. Akasema lakini kilichokuwa naendelea, ukisema kitu natikiswa mpaka natetemeka hivi, natetemeka, namshikilia yule mbaba hivi nisianguke. Anasema ukitamka kitu kule mbele natetemeka, kwa sababu ukisema naona hivi, yani ndo naona umeniona, na namshikilia yule mbaba. Baba ananiambia wewe utakuwa na matatizo, wewe nenda kaombewe. Lakini nimejibana, anambia hamna, sina tatizo lolote. Anasema sasa ikaja stage nikikuangalia, yani anasema nikipeleka macho madhabahuni naona hapa unatoa mwanga mkali, yani kama kioo mtu akikulengeshea, sio kinakuumiza macho. Anasema naona hapa pana taa, yani una, lakini wewe ukiniona kwa macho ya nyama singai, si ndio? Kiroho umevikwa vazi. Sasa unaona huyu anaonekana anatumika, alikuwa amevaa nguo chafu sana. Yaani unaweza kumwona amevaa suti safi, amevaa nguo safi, lakini kwa macho ya roho ni mchafu. Sasa ni bora uvae nguo hii ya kimwili ya kibinadamu iwe chafu, lakini rohoni uwe na vazi la utukufu, kuliko rohoni ukawa na vazi chafu huku hata kama umepiga manguo meupe kama wale Solahamu. Si unawajua wale Solahamu? Wao wanavaa manguo meupe, lakini nenda ibada zao unaona kabisa hapa Yesu hayupo hapa, lakini ni nguo nyeupe, sharti lao ni vazi jeupe. Nenda kwenye ibada zao giza tupu. Sasa ni bora liwe vazi chafu, yani mimi niingia hapa na vazi lina mauchafu sijafua, lakini vazi la utukufu rohoni ninalo. Na Mungu angalii vazi hili, anaangalia lile la ndani. Na shetani kadhalika hivyo anaangalia. Sasa huyu Joshua, kwa nini huyu shetani anamganda? Ana vazi, yani anatumika, lakini ana vitu haviko sawa mbele za Mungu. Ana vitu haviko sawa na Mungu. Ndio leo wako wengi. Ndio maana kumbuka hili somo kule kwenye summary kule nilisema hivi, wako wanaomtumikia Mungu lakini hawana mahusiano na Mungu. Na wako wanaomtumikia Mungu na wana mahusiano na Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka tumtumikie, lakini kwanza kabla ya kumtumikia anataka kwanza dumisha mahusiano yako wewe na yeye, alafu ndo umtumikie. So unamtumikia alafu unamtumikia usiyemjua. Kwa hiyo point ya pili nimesema atakufungua kwa sababu ya Yoshua kumtumikia Mungu na kuwa na mahusiano na Mungu. Mungu alilazimika kumtuma malaika na kumfungua Joshua. Twende andiko lingine hapo hapo kwenye point ya pili. Faida ya kudumisha mahusiano na Mungu. Tumeona namba moja, utabarikiwa sana. Namba mbili, atakufungua kutoka kwenye nguvu za giza. Andiko tumeona Zakaria, angalia Luka 5 kwenye pointi hiyo ya pili. Luka 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Luka mtakatifu sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Anasema ikawa mkutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia kati ya chombo kimoja wapo, kati ya chombo kimoja Ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni, yani anawafundisha wakati yupo kwenye kile chombo, ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zilianza kukatika. Wakapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, hawa wamefanya kazi ya kuvua samaki usiku kucha, lakini hawajapata chochote. Lakini siku ya pili wanatoka wanakuja nchi kavu wakiwa wanaosha nyavu. Yesu anakuja anaingia kwenye chombo kimojawapo ambacho kimetoka kuvua hakijapata chochote, akaingia. Alipoingia, kile chombo kilitumika na Bwana kuhubiria watu wa Injili. Bwana asifiwe sana. Baada ya kutumika na Bwana, Bwana akataka walipe. Akasema, Simon, tweka mpaka kilindini, mkawashushe nyavu zenu muvue samaki. Wao wakasema, tumeshafanya hiyo kazi usiku kucha tujapata, wewe unatuambiaje tuende saizi? Unaona, manake walikuwa na kifungo hicho cha kufanya kazi bila kupata chochote. Wanafanya kazi hakuna chochote, lakini kwa sababu Mungu tayari alishaingia kwenye chombo kimojawapo, tayari walipoenda ikawa tofauti na walivyozoea, wakapata samaki nyingi, hata nyavu zikataka kukatika. Ikabidi waombe msaada kwa majirani. Majirani wakaja wakajaza vyombo vyote samaki. Kwa nini mwanzo walishindwa? Kwa sababu walikuwa hawana mahusiano na Mungu. Kwa nini mara hii wamepata kiurahisi? Kwa sababu Mungu amewafungua kwenye kile kifungo cha kufanya kazi bila kupata kitu. Leo hii hali inawatesa wengi. Anaanza Januari, ana malengo mazuri, ana mipango mizuri, anaenda mpaka Disemba yule yule, hakuna lolote lililofanyika. Manake amefungwa kwenye kifungo cha kupoteza, kufanya kazi bila chochote kuonekana, fanya kazi bila kuona matokeo. Angalia, kwa muda mchache tu Bwana ameingia kwenye kile chombo, nenda mpaka nyavu zinataka kukatika. Kumbe unapokuwa na mahusiano na Mungu huwezi kufanya kazi ya ikawa kazi ya kuchosha. Chochote utakachokifanya utakula matunda yake. Ndio uone muda mfupi tu Mungu ameingia, Yesu ameingia kwenye chombo chao, anawaambia nendeni. Wao wanakiri kwamba tumechoka, tumefanya hiyo kazi ya kuchosha, hatujapata kitu, nendeni. Walipoenda kwa neno la Bwana wakafanikiwa. Kwa nini? Aliwafungua kwenye kile kifungo cha kufanya kazi bila kuona matokeo. Vifungo hicho leo kinawatesa watu wengi kweli. Wengi wanafanya kazi lakini wanaoona matokeo ni wachache sana. Wapo kwenye kifungo hicho. Wako wahudumu, wako watumishi wa Mungu, ana huduma ina miaka 22. Nenda kaliangalia kanisa lake. Ana yeye, mke wake, washirika wawili watatu. Lakini ni mwombaji, ni mfungaji, ni mkeshaji. Yaani amesimama kwenye nafasi yake vizuri. Kifungo kimemshikilia. Bwana asifiwe sana. Usipofunguliwa kwenye kifungo fulani, huwezi kuona wema wa Mungu. Sasa faida ya pili ya kudumisha mahusiano na Mungu, Mungu anakufungua. Anakufungua. Unaona, unafanya huduma, yani unamtumikia na matokeo ya utumishi unaoona. Unamtumikia Mungu na matokeo ya utumishi unaoona. Wako waimbaji wana nyimbo nzuri zimebaki ushuhuda mpaka kesho, lakini nenda kaone maisha yao, hajavuna chochote kwenye zile nyimbo. Nyimbo nzuri, yani hata leo zikiimbwa zinawabariki watu, lakini haikumpa chochote. Bwana asifiwe sana. Wako watu wameajiliwa, wanalipwa mshahara fulani, mpaka anamaliza kazi, mpaka anapokea kina mgongo, hakuna kitu cha maana amewahi kufanya kupitia hiyo kazi. Ni kifungo. Ndo hawa walifanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Usiku kucha unaweza kawa ni mwaka mzima au miaka 5 au miaka 10 hujapata chochote. Lakini kama una mahusiano na Mungu, Mungu anakufungua. Kuna siku Bwana anakufungua kwenye hicho kifungo. Ndio kilichotokea kwa hawa, kwa sababu Mungu alikusudia kwamba Petro atakuja kuwa mvuvi wa watu. Alimuonyesha kwamba mimi ni Mungu ninayeweza, kwa kumfungua kwenye kile kifungo. Kamfungua kwenye kile kifungo cha kufanya kazi ya kuchosha. Walipoenda kwa neno sasa, walitumia muda mfupi sana, wakajaza vyombo vyote. Unaona eh? Manake ukifunguliwa unaweza kufanya kazi ya kawaida tu, unaweza kufanya jambo la kawaida tu likakuletea matokeo makubwa sana, makubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu kifungo hakipo tena. Kama kifungo kipo, unaweza kufanya vitu vikubwa sana ukavuna haba. Ndio anasema wamelima, wamefanya kazi kama tembo, amekula kama chura, si ndio? Yaani una kazi ngumu kubwa, mavuno kidogo. Umefanya kazi kama tembo, umekula kama chura. Yaani kidogo. Chura ana tumbo dogo tu. Kiwekeza tu vitu vichache nashashiba. Wako watu wana kazi ni kubwa, yaani anatumia nguvu kubwa kubwa, mavuno kidogo kidogo sana. Hata mahubiri, unaona mimi nahubiri hapa taratibu, lakini watu wananielewa na wanabadilika, wanaacha dhambi. Kuna mtu mwingine akianza kuhubiri kama anagombana, yaani atatoka pale amenyanga nyanga, lakini hao watu waliohubiri wanaondoka, hakuna aliyemuelewa. Hakuna, yani hakuna kitu kimepanda kwa mtu. Nafikiri mnajua wako watu wanahubiri hivi. Akianza kuhubiri, yaani hapo mngekuwa ni mnanishangilia tu. Yaani nahangaika, madhabahu hainitoshi. Lakini unawekeza hivi, hao watu wanabadilishwa, kuna kitu kinaumbika kwao, wanakushangilia sawa, kuna badiliko. Mungu anajitwalia utukufu, kwa sababu lengo la kuhubiri si wa kushangilia. Tukirudi kwenye agizo kuu, anasema nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha fundisho. Kwa hiyo anaanza kukushangilia, lakini hawakuelewi. Lakini Bwana anapokuwa na wewe, unaona situmii nguvu, lakini unakuta kuna mtu, mimi naona kwa sababu nahubiri, watu wanarudi, watu wanabadilika, watu wanakuja wanashuhudia. Tuliona Jumapili dada moja anashuhudia, si ndio? Anasema nilikuwa mwizi wa mapapai, lakini tangu nimeingia kanisa nimeshika, siwezi tena, nimeacha wizi. Bwana asifiwe sana. Tuliona kijana mwingine juma lile lililopita aliongea maisha yake yote. Alikuwa jambazi, alikuwa na mkono mrefu, alikuwa mzinzi. Unafikiri ni rahisi kusema mbele za watu? Wameshapigwa kule ndani, kumevunjwa, ndio maana ana uwezo wa kusema. Na unaona baada ya kusema yule kijana, unaona kabisa ni kweli huyu sasa ameokoka. Tuliona mmoja alisema nilikuwa mlevi wa internet, nilikuwa naangalia picha za ngono kwenye simu, namaliza hela na hela mabando nini kufuatilia ngono. Wanatubu. Hilo ndo ungamo, nami nitasimulia, nitashuhudia katikati ya kusanyiko la watakatifu wangu. Hilo ni badiliko. Bwana asifiwe sana. Hilo ni badiliko. Yaani yule mtu anapokuja kusema, manake anamuhaibisha shetani, anamuinua Yesu. Wengi tu. Wengine wanakuja kuniambia mimi kwenye ushauri, mchungaji, nilikamatwa na tabia hii, niliteseka sana na tabia hii, baada ya kuja hapa imekomeshwa.
Wapo waliokuja kuniambia walikuwa wanateseka na tabia za kujichua. Lakini anasema mchungaji, saa hizi siwezi, yani tangu nimekanyaga ile kanisa siwezi. Manake kile unachofundisha kinaleta matokeo kwa watu. Bwana asifiwe sana. Ndo hao walifanya kazi ya kuchosha pasipo kupata chochote. Kwa neno la Bwana walienda tu tap, wakarudi, mitumbu yote inataka kuzama. Manake Bwana aliwafungua kwenye kile kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende point namba 3. Faida ya kudumisha mahusiano na Mungu. Namba 3, andika, anakuokoa na mabaya. Anakuokoa na mabaya. Unapokuwa na mahusiano na Mungu, Mungu anakuokoa na mabaya yote. Anakuokoa na mabaya yote. Atakuokoa na mabaya. Isaya 43 mstari wa 2 na ule wa 5. Isaya 43 mstari wa 2. Isaya 43 mstari wa 2 mpaka wa 5. Anasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto utateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi niko pamoja nao. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakusanya toka magharibi. Naona, usiogope, maana mimi niko pamoja nao. Kwa faida ya kudumisha mahusiano na Mungu, unapopitia katika hali yoyote, atakuokoa. Atakuokoa. Hata kuacha uangamie. Hata kuacha mito ya maji kugharikisha. Mito ya maji ni nini? Ni mambo yanayofurika, yanayovuma, kwa mfano ilivyovuma corona, yale magonjwa ya kuzuka, yani linakuja jambo linainuka, linasumbua watu, linainuka, linatesa watu. Wewe anasema nitakuokoa, hayatakugharikisha, hayatakuangamiza, nitakuokoa. Sasa ili Mungu akuokoe, dumisha mahusiano na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaweza kusema nasimama na ile andiko, Mungu ulisema, una mahusiano na mimi? Sasa si kila andiko linakuhusu. Maandiko haya yapo kwa ajili ya wale tu wenye mahusiano na Mungu. Utasema, ujaposema napopita katika mito haitanigarikisha, wakati una tabia za chini chini, una njia zako za ajabu, utagarikishwa tu. Kwa sababu Mungu anasema ili afanye, naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Sasa akiangalia neno hili kwamba ili nimsaidie huyu, inatakiwa awe na mahusiano. Mbona sina mahusiano naye? Ndio kama kule Yesu anasema wengi siku hiyo wataniambia, Bwana, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukufanya miujiza kwa jina lako? Nitawaambia siwajui, ondokeni kwangu enyi watenda mabaya. Ili akusaidie mahusiano yenu yawe thabiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hapa anaweka wazi, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto utateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Ndio unaona wale vijana walitupwa kwenye tanuru la moto, si ndio? Mungu akaenda akawa AC pale, akashika yale makali ya moto, wala mwali wa moto haukuwagusa. Yaani hata harufu ile ya moto haikuwapata. Wametupwa kabisa kwenye tanuru kiti.
Lakini Mungu akazingira ule moto pale kwake, kwao wakawa kama heisi, wakawa wanasikia ubaridi mzuri sana. Na ndio maana yule mfalme akatazama, anasema hatukutupa watatu, mbona naona wanne? Na yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Yaani muonekano wake ni kama miungu. Ni kweli alitazama, aliwaona wale watatu, alimwona na Yesu katikati yao. Kwa nini Yesu anaingia kwenye tanuru? Kutimiza neno lake. Alikuwa anaenda kutimiza neno. Hawa vijana wana mahusiano na mimi, hata wamepita kwenye ile mwali wa moto, naenda kukamata makali ili neno langu litimie. Nimeahidi kwamba wajapopita katika mwali wa moto hawatateketea. Hawakuteketea. Mwali wa moto ni nini? Ni mambo mabaya yanayopita. Unapitia kipindi kigumu cha uchumi, hutakosa kula. Manake hutateketea, hutakosa kula, hutakufa kwa njaa, hutahaibika. Unapita mahali pazito, lakini unashangaa unalishwa kwa namna usiyojua wewe. Yaani mchana umefika umekula kwa namna usiyojua. Jioni imefika umekula kwa namna usiyojua. Yaani hivyo unaishi kwa miujiza. Kwa nini? Yuko pamoja na wewe hata katika kipindi hicho kigumu kwako, yuko na wewe. Bwana asifiwe sana. Anasema maana mimi Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kush na Seba kwa ajili yako. Ndo anakuinulia watu ambao hukuwategemea, wanasimama na wewe. Anakuinulia watu ambao huwajui wewe, wanasimama na wewe. Kipindi chote cha mapito unashangaa umesaidiwa na watu si ndugu zako, huna uko nao, huna damu nao, wala si wa kabila lako, lakini wamesimama na wewe mpaka umepita hicho kipindi. Ndio maana ya Kush, Seba, Misri, watu ambao kwa kawaida wasingekusaidia, lakini Mungu amekuinulia. Kwa nini? Niko pamoja na wewe. Watu wote ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye akitaka kumtumia anamtumia yoyote, hata yule anayemsifia huyu bahili kweli. Mimi nimewahi kuona nimepewa hela na Muhindi 10,000. Kipindi kigumu kabisa napita. Muhindi 10,000. Si nilimwomba. Na unajua Wahindi ni mabahili eh? Wala sikumwomba. Wala sikuwa na mawazo hayo. Lakini yule Muhindi ni Muhindi ambaye anaijua imani ya Ukristo. Kwa hiyo walitoka India walikuja huku Kigamboni, walikuwa wanasoma hapo Wasibu. Walikuwa wanakaa huku chini. Kwa hiyo akawa akipita hapa anasikia maombi. Wenzake wanaenda, yule mmoja anakuja, anaabudu kidogo, anaondoka. Kipindi hicho sina waamini kabisa. Anaabudu hata dakika kadhaa anaondoka, anaenda shuleni. Alifanya hivi. Sasa siku anaondoka, kwa sababu tayari alikuwa na namba yangu, akaja hapa. Kapiga simu, mchungaji, niko hapa kanisani, nitaka nikuage, mimi naondoka. Niambia mimi bado muda wa kuja huku haujafika, nitakuja baadaye. Sasa nilitamani kweli niombee tu jambo, yani tamka neno tu ili niweze kwenda kuendelea salama huko ninakoenda. Basi nikamwombea kwa simu, akasema basi sawa, naacha sadaka yangu hapo getini. Unaona? Nikamwelekeza dumbikiza kwa ndani. Kwa hiyo akiwa nje kule akapitisha mle, tumbikiza 10,000 kwa huko ndani. Jioni nimekuja kwenye ibada, fungua geti. Miaka hiyo hakuna unayekuta amefagia, sijui amepanga viti, hamna. Bwana asifiwe sana. Yaani nikija ndo naanza na ufagio, nifagie madhabahu hivyo, nichukue huko nifagie. Kwa hiyo nilikuwa lazima niwahi sana, nifike mapema nifanye kwanza hayo, au ndo niandae ibada. Kwa hiyo ninafungua geti nakuta 10,000. Kwa sasa unapopita kwenye kipindi kigumu, 10,000 niliona kama milioni. Yaani nikasema yani hii ni milioni 1 kabisa. Kwa sababu kuna wakati mwingine baadhi ya magari nalazimika nisipande, nitembee, nipunguze nauli. Bwana asifiwe sana. Muone maisha ni story. Si kwamba Mungu hakuwahi kunipungukia kabisa, hakuwahi kuniacha kabisa. Ndo waliinuliwa hata hawa Seba, hawa Kush, Muhindi atoe 10,000. Nasema kweli huyu ni Mungu.
Bwana asifiwe sana. Ipo hivyo, wewe ukidumisha mahusiano na Mungu, Mungu atakufungua, atakuokoa na mabaya ya kila aina. Ndio hapa anasema mstari wa 5, anasema usiogope, maana mimi niko pamoja na wewe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Leo ameleta watoto wangu toka pande zote walikokuwa wametawanyika. Unaona, wamekuja Wachaga, wamekuja wa Kigoma, wamekuja sijui wa Hehe, wamekuja kutoka Morogoro. Wao watoto walikuwepo, lakini walikuwa wametawanyika, si ndio? Kwa kudumisha tu mahusiano na Mungu kawakusanya. Leo mnaona tukianza kuulizana makabila hapa, unaona mmetoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, tumekusanya. Kaniletea watoto wako wote hawa. Huo ndio uaminifu wa Mungu na ndio faida ya kudumisha mahusiano. Si kwamba hamkuwepo tangu kuzaliwa, mlikuwa kwenye kiuno cha Mungu. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwamba nyinyi mlikuwa tangu kuzaliwa kwamba mtasali hapa kwa ushahidi huu. Kuna siku tulikuwa tunamwombea mtu hapa, tulikuwa tunamwombea Christina, Bwana asifiwe sana. Zile roho zilikuwa zinaongea zinasema hivi, huyu mtoto tangu kuzaliwa tulipeleleza tumboni mwake, huyu anayekuja ni nani? Zile roho zinasema tulitafiti, huyu mtoto mbona ametusumbua sana, anayekuja ni nani? Nasema tukatambua kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini ataolewa na nani? Unaona, wanatafiti huyo mtoto yuko tumboni, ataolewa na nani? Tukaona mwanaume kutoka Mara. Mbona mwanaume mwenyewe ni kama mbabe vile, manake mwombaji. Wakasema watakutana wapi? Mara na Uchagani ni mbali, watakutana wapi? Wanasema tukaliona kanisa limeandikwa PHM Shilo Kigamboni. Fikiria hata kanisa hili alipo, yaani mtoto yuko tumboni, wao wanaliona rohoni. Unaamini hiyo eh? Wakasema, tukasema nani atakayewaunganisha? Baba yao ni nani? Anasema wakakaona kavulana kadogo. Yaani kipindi Christina anatunga mimba, mimi kavulana kadogo. Wakasema mchungaji wake ndio yule. Maana huyu ndo atakuja kuwa mchungaji wao. Unaona eh? Kwa hiyo mimi nakuja hapa, watoto wangu walikuwa wametawanyika. Ili wakusanywe, waletwe, lazima nidumishe mahusiano na nani? Na Mungu. Sasa ninaanza vile sina mtu, lakini si kweli sina mtu, wapo, nitawaleta kutoka mbali. Ndo hapa anasema usiogope, maana mimi pamoja na wewe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitawakusanya toka magharibi. Ili kanisa lijae, ni Mungu anayewakusanya, maana waliamuliwa hao kabla hata ya misingi kuwapo. Fikiria rohoni, mimi kakijana kadogo, ulimwengu wa roho, machawi yanatafiti, yanagundua kwamba hao watakutana kwa mchungaji, mchungaji mwenyewe kavulana kadogo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tofauti ya uchungaji wa kusomea na wa kuitwa. Tulioitwa tuliitwa tangu asili. Wa kusomea ni mtu anachagua kama wewe unavyochagua. Mimi nitasoma sayansi. Mimi nataka nisomee biashara. Wa kuitwa yule ni toka misingi. Ni toka misingi mbingu zilimwandaa kwa kazi hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Naona haya mambo yalivyo eh. Kwa hiyo hata wewe ili Mungu akuokoe, dumisha mahusiano yako na yeye. Twende namba 4, nataka nimalize hili somo. Faida ya kudumisha mahusiano na Mungu. Namba 4, andika: atatimiza ahadi zake kwako. Atatimiza ahadi zake kwako. Atatimiza. Yaani ukiwa na mahusiano na Mungu, Mungu huwa anatimiza ahadi alizokuahidi. Atatimiza ahadi zake kwako. Yohana 6:16 mpaka 19. Yohana Mtakatifu sura ile ya 6 16 mpaka 19. Yohana 6:16 mpaka 19 anasema hivi: hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakatelemka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu, nako kumekwisha kuwako giza, wala Yesu hajawafikia. Wala Yesu hajawafikia. Mpaka 21. Na bahari ikaanza kuchafuka. Bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta makasia kadiri ya maili 3-4. Wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukikaribia chombo, wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikafikiria nchi waliokuwa wakiendea. Unaona, atatimiza ahadi zake kwako. Hawa wanapambana na bahari, wanapambana kwenda ng'ambo, kwa sababu wana mahusiano na Mungu. Wanaitwa ni wanafunzi, manake walikuwa wanajifunza kwa Yesu, kama mimi na wewe tulivyo wanafunzi wa Yesu. Kwa sababu wana mahusiano na Mungu, Mungu akaingilia kati kwamba siwezi kuacha waendelee kutaabika wakati mimi nipo. Bwana asifiwe sana. Siwezi kuacha waendelee kupigwa na bahari wakati mimi nipo. Akawaendea. Na baada wakajishangaa tu, muda waliopoteza kupiga makasia, ghafla wakashangaa wako nchi kavu. Maanake amekuja na kuwasaidia. Ndo ahadi yake kwamba nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, nitakusaidia, nitakuokoa. Akawasaidia, akawafanikisha kufika kule walikokuwa wanaenda. Kwa nini? Ni wanafunzi, wana mahusiano na Mungu. Sasa leo bahari ni kama ulimwengu. Hapa ulimwenguni tunayo mapambano mengi sana, mengi sana. Wako wanaopambana kwenye ulimwengu wa roho kwa habari ya uzao, kwa habari ya kazi, kwa habari ya maisha ya kila siku. Hivyo mapambano ni mengi. Unapokuwa na mahusiano na Mungu, mbingu zinashuka kuja kutuliza hiyo bahari, kuja kutuliza hayo mazorba, yaani mapambano yako, Mungu anakuja na kupush. Unajiona tu umefika ng'ambo. Kwa nini? Anatimiza ahadi yake. Ahadi ya Mungu kwetu sisi ni kwamba sitakuacha, sitakupungukia mpaka ukamilifu wa dahari. Au asingewaacha waendelee kupigwa na bahari. Ndio maana unaona mahala pengine walikuwa wanavuka ng'ambo hivyo hivyo, Yesu alilala. Alipoona zoruba imezidi wakamwamsha, akainuka akanyosha mkono, bahari ikatulia. Leo hii mapambano katika dunia ni mengi sana. Ni mengi, usione hii dunia ina mapambano mengi sana. Wakati mwingine adui anaweza kainua tu mafarakano kwenye ndoa yako, ukaanza kuchukiana na mwenzako na mkalumbana pasipo kupata majawabu, mkalumbana kisawasawa mpaka mkafikia mahala pabaya. Lakini unaangalia sababu ni nini, haina hata mashiko. Imeanzia wapi hata hujui. Kumbe adui tu amesinua hiyo, ameinua hiyo. Niliona siku moja tukiwa Mbezi Temboni, Bwana asifiwe sana, tulijiwa na mgeni pale nyumbani. Sasa kipindi hicho nilikuwa nimeokoka mimi peke yangu, nyumba nzima nimeokoka peke yangu, na ninapigwa vita hapo nyumbani, si mchezo. Sasa mimi nilikuwa nikikuta wanasali ile rozari naiponda. Tusimeokoka ndo una wokovu ule wa moto. Yaani nikikuta tu hamna kitu hapo. Sasa ile wakimaliza mama na hasira na mimi. Bwana asifiwe sana. Jumamosi jumuiya, hakuna kuondoka hapo. Tuna jumuiya wanakuja hapa hapa nyumbani. Mimi ndo mapema naondoka. Wewe una jumuiya hapo leo unaondoka? Mimi nimeshaokoka, mimi jumuiya ya nini? Kwa hiyo nilikuwa kinyume na familia. Sasa Mungu akasema nitakutukuza. Bwana asifiwe sana. Akaja mgeni. Akaja mgeni akasema nitakaa hapa likizo yote kama kamwezi kamoja. Sasa niliokoka si ndo mimi tu. Bwana, yule mgeni kumbe anakotoka na maagano yake. Ana mwanaume, yule mwanaume ni bonge la joka. Sasa amelala mle siku ya kwanza, mimi nimesimama usiku nimeomba. Nimeomba, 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 nimeomba. Kama kawaida ilikuwa usiku naomba peke yangu. Nimemaliza kuomba, nimeingia kulala. Naona joka kubwa linatokea kaskazini linakuja. Yaani liko humu hewani, kubwa linatembea humu hewani. Linajivuta, linajinyosha. Linajivuta, linajinyosha. Humu hewani.
Linakuja, linakuja. Naliona hivi nalitazama. Sasa nashangaa tayari Mungu ananiambia lile unaloliona linakuja kwa huyu. Namuona yule mgeni kule chumbani alivyolala. Naona kabisa amelala. Linamfuata yeye. Sasa kulikabili siwezi, linakuja tu. Linakuja tu. Naona mpaka linaingia sasa mlangoni. Linaingia ndani. Linaenda kwenye kile chumba liko lala. Alipolala yule mgeni kainuka, analichekelea. Hii limekuja limechubu. Nimeona mchezo mzima. Nikashtuka kwenye yale maono. Bwana, kesho huyu haongei na huyu, huyu kafarakana na huyu. Ukaanza mafarakano pale nyumbani. Yaani vurugu vurugu, wengine mimi naondoka. Yaani hapafai. Yaani fika jioni nyumbani hapafai. Sasa Mungu akanikumbusha, wewe uliona nini usiku, mbona ufanyi kazi yako? Nikasema nimekumbuka. Nikamuita yule mgeni. Nikasema bwana, leo nili maono nimeona, sasa mimi naomba usiku nikaona kuna nyoka mkubwa sana amekuja kwako, hebu nitusaidie hiki kinachoendelea hapa. Nafikiri shetani ameingia humu ndani. Akasema ni kweli, ngoja nikwambie tu ukweli, mimi nina mahusiano na mtu fulani. Yule mtu wakati naondoka sikumwaga. Kwa hiyo leo asubuhi, jana jioni aliniambia hivi, wewe mbona sikuoni hapa mkoani? Yaani fikiria umeondoka hujamwaga mwanaume, lakini lada zake anasoma pale mkoani hakuoni. Mbona sikuoni hapa mkoani? Uko wapi? Ameona nipo. Haupo. Niambie ukweli. Akamwambia mimi nipo. Akajaribu kumficha. Akamwambia sawa, nitajua tu ulipo. Anasema haya maneno ameniambia jana, nitajua tu ulipo. Nikamwambia basi amekuja. Ameingia. Mimi nimeona joka kubwa limeingia. Ndio haya yanaendelea tukiwa kule Temboni muda kidogo. Ndio sasa sio mchungaji, nimeokoka ile kikweli kweli. Sasa hichi kinachoendelea Mungu ananikumbusha niliona nini usiku. Akasema Bwana, kweli yule mwanaume niliye naye ana mikataba mikubwa sana. Yaani mara nyingi nikienda kokote, yani najaribu kujificha naye, lakini yani ananiambia kila kitu. Anasema anaweza kuniambia wewe uko mahala fulani, akanitajia nilipo na ni kweli niko hapo hapo na sijamwaga. Naambia basi ndio hichi kinachoendelea. Kwa hiyo nikasimama kwenye maombi sasa. Ile vurugu ilidumu ndani ya wiki nzima mpaka wengine walitaka kuachana. Lakini niliona joka limeingia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasimama, nikaomba, nikavunja, nikaharibu, nikalikata. Usiku wake ndo nikaona tena wamekuja watoto wawili. Bwana asifiwe sana. Wakaja watoto wawili wakaniambia, wewe kwa hivi tu hutaweza, tumekuja kukusaidia. Wale watoto wana mikuki wote. Kwa hiyo wanamlenga yule joka, wanambetua hii shingo yake, wanambetua ule mkuki wa huyu mtoto wa huko, ananyosha ule mkuki unambetua hivi na yule unambetua hivi. Wamenipa upanga, wanasema huyu hapa tumekuwekea vizuri, kata. Nikikata hivi yule nyoka kakwepa. Sema, unachelewa wapi? Wanakuja tena, wanatengeneza, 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 wanaweka vizuri, huyu hapa, kata. Yaani wako mbali wenyewe, wana mikuki, wanachoma hivi, wananiinulia. Yaani lazima mimi nihusike kufanya. Mwambia huyu hapa, huyu hapa, huyu kata. Na kakwepa. Tulipambana, tulipambana. Wakaja wakambananisha kwenye kona moja. Wakasema haya kata hapo sasa. Nilipopeleka kata nikamtenganisha kiwiliwili. Wakasema kazi yake imeisha. Kesho yake wale waliokuwa wamegombana wanakuja kwa machozi, naomba nisamehe. Yaani amani imerudi. Mama anaomba msamaha na nani? Yaani hivyo. Mimi nikajua tayari kazi hii iliisha wapi? Ilishaisha rohoni. Mwilini yani kunapokea tu. Yaani ukimaliza kule rohoni, huu mwilini huku vitu vinatendeka kiurahisi kabisa. Kwa hiyo mwilini mambo yakaenda kiulaini. Huyu akamwomba msamaha huyu, huyu akamwomba msamaha huyu. Lakini mimi wako pale wanaombana misamaha, najua kwamba kilichokuwa kinaendelea na Mungu alichokifanya si kwa akili zao.
Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Anasema atatimiza ahadi zake. Basi anasema basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikafikiria nchi kavu walivyokuwa wakienda. Manake mara akawasaidia kufika kule mwisho. Twende namba 5. Nini faida ya kudumisha mahusiano na Mungu? Nini faida ya kudumisha mahusiano na Mungu? Namba 5, andika atakubadilisha. Atakubadilisha. Unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, badiliko litatokea. Huwezi ukawa na mahusiano na Mungu ukabaki yule yule. Kama ulianza mahusiano na Mungu ukiwa mgonjwa, atakuponya. Ulianza mahusiano na Mungu ukiwa mlevi, atakutoa kwenye ulevi, atakufanya kuwa mwana wa Mungu. Ulianza mahusiano na Mungu ulikuwa na changamoto fulani, lazima badiliko. Ndio maana Yesu kusema watu hawawashi taa na kuziweka chini ya pishi, bali huziweka juu ili kila anayekuja aone mwanga. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo Mungu anapokuja na kuanza mahusiano na wewe, na wewe unapodumisha mahusiano naye, badiliko litatokea. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 24. Mwanzo sura ya 5 mstari ule wa 24. Anasema Henoko akaenda pamoja na Mungu. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Kumtwaa manake kukutoa kwenye kitu fulani, kukupeleka kwenye ufalme wake, kukutoa kwenye masumbufu fulani, kukuingiza kwenye kile ulichokuwa. Akamtwaa, akambadilisha. Akaenda manake alidumu na Mungu, alitembea na Mungu. Kwa lugha nyingine anasema Enoko alitembea pamoja na Mungu. Kutembea na mtu manake mahusiano yako na huyo mtu. Kumbuka Biblia inavyosema watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Huwezi kutembea na mlevi hali wewe umeokoka. Huwezi kutembea na kahaba wakati wewe umeokoka. Makahaba kwa makahaba. Ndio maana ukuta wale wanaojiuza wanapitiana wenyewe kwa wenyewe. Wameweka machupi yao kwenye mfuko, wana madila. Wakifika mbele ya safari wanayasaula madila, wamenavaa nguo za kikahaba. Huwezi kuambatana mwana wa Mungu na kahaba, mtachenchiana mbele ya safari, utamshuhudia. Kwa hiyo anaposema Henoko akaenda pamoja na Bwana, maana yake alitembea na Mungu. Mungu akamtwaa, badiliko likatokea, kahamishwa kutoka kwenye nguvu za uharibifu akaingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hata wewe ukidumisha mahusiano na Mungu, badiliko lazima litokee. Lazima litokee. Ndio maana unaona wengine wanashuhudia kwamba kabla sijaanza kuokoka, kabla sijaokoka au kabla sijaanza kuja hapa nilikuwa hivi na hivi na hivi. Kwa nini saizi anashuhudia hivi? Kwa sababu amekwenda na Mungu kwa siku alizokaa hapa. Mungu amemhamisha kwenye ule usumbufu. Tuliwahi kuona dada mmoja, binti mdogo, alitushuhudia vitu vizito hapa kwamba alitikisa Pemba na Unguja kwa uchawi. Namkumbuka yule binti Furaha, alitikisa Pemba na Unguja kwa uchawi. Anasema si Dar es Salaam, Dar es Salaam mimi sioni wa kushindana naye hapa. Lakini akaja kudhibitiwa kwenye madhabahu. Bwana asifiwe sana. Akayasema yote aliyoyafanya, yote. Namna alivyokuwa anasepa na wakuu wa vituo. Sasa nilikuwa na urafiki na mkuu wa kituo cha Pemba. Tunasepa wote, nampitia usiku pale, tunasepa mihanjo. Yaani walipeleka kesi pale inayomhusu huyo binti kwa ubaya anaoufanya. Kufika kwenye kesi akagundua mkuu wa kituo ni mwenzetu. Mkuu wa kituo akawa anaipeleka tu kesi mbele. Mje Jumatatu, mje Jumatatu. Kumbe yule binti tayari na mkuu wa kituo, mkuu wa kituo mwenyewe akasalenda. Anasema mkuu wa kituo mwenyewe akasalenda kwangu. Akasema nisaidie, mimi naonewa sana na Wapemba hapa. Kumbe wa kutoka Tanga, nisaidie na mimi. Kwa hiyo akawa upande wake. Kesi Jumatatu. Ikifika Jumatatu, Jumatatu usiku anasema nampitia mkuu wa kituo tunasepa. Haya mambo yapo.
Wewe unapeleka kesi, kumbe hakimu mhukumu wa kesi na uliomlalamikia lao moja. Ndio maana mhukumu wa haki ni Mungu peke yake. Kama hayuko upande wako, usitegemee mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Akatushuhudia vitu vizito yule binti hapa. Vizito. Anasema na leo ndo nimepata nguvu ya kusema. Kwa nini? Anasema muda wote niko hapo mchungaji, nilikuwa nachunguza kwamba hawa wanatumia nguvu gani, mbona sisi tunashindwa? Anasema mchungaji akianzisha mambo akisema tunakamata anga, mimi naona kabisa anga linazuiliwa, linakamatwa. Sema hawa wanatumia nguvu gani, mbona wanasema tu? Kwa hiyo akawa anatutafiti. Kabla sijajiachilia kwao, ngoja ni watafiti hawa wanatumia nguvu gani? Na sisi tunapiga mara fulani, mimi naona kabisa pale alipotamka panapigwa. Hii nguvu mbona ni zaidi ya kwetu sisi, mpaka tufanye, hao wanatamka tu. Kwa hiyo alipojiridhisha akasema huu huku kuzuri kuliko hata huku. Akaamua kuingia kuokoka na kuanza kuyasema yote aliyoyasema. Sasa kwa nini nimeamua kuyasema? Kwa sababu naona huku ni salama kuliko huku. Kayasema yote. Siku hiyo alishuhudia, ilikuwa ni karibu masaa 3 tunamsikiliza tu. Kanisa likawa kimya. Vitu alivyokuwa anashuhudia ni vizito. Alipomaliza ule ushuhuda, tuliposema jamani tusimame kuomba, kwa mara ya kwanza niliona kanisa liliomba. Je, watu wanaogopa, waoga waoga. Siku hiyo kila mtu aliomba, yani mtu anaomba ana mtoto mgongoni, lakini kama hana mtoto, kwa sababu ameshasikia yanayofanyika. Kila mtu siku aliomba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenda na Mungu, unapokwenda na Mungu, Mungu anakubadilisha. Badiliko litatokea. Usipokwenda na Mungu ndio unaona mtu hana badiliko. Wengi wanasema nimeokoka, ninasali, ni Mkristo, badiliko hamna kwake. Kwa nini? Kwa sababu hana mahusiano na Mungu. Kuna tofauti ya kumtumikia Mungu na kuwa na mahusiano na Mungu. Ni nzuri sana uwe na mahusiano kwanza, alafu umtumikie. Amina. Uwe mzalendo kwanza, alafu litumikie taifa. Hutadhulumu, hutahoji mali za nchi, hutaifisadi nchi, kwa sababu ni mzalendo. Wapange marais wote waliopita, wazalendo tawajua, waliondoka maskini, walimaliza utumishi maskini, kianza na Nyerere mwenyewe. Kwa nini? Mali aliziona, si kwamba hazikuwepo. Naamini kuna watu walitaka kumuhonga, si kwamba hawakuwepo, lakini ule uzalendo wa nchi yake alisema kwa sababu ya nchi yangu siwezi kufanya hivi. Lakini wengine walipoingia taifa lile lile, walilitumikia taifa, lakini walikosa uzalendo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa Mungu hivyo hivyo, Mungu anataka kwanza uwe na mahusiano naye, ukimtumikia kitanoga. Hutafanya vibaya kwa sababu hutaki kumkosea au kuharibu mahusiano yako na Mungu. Usipokuwa na mahusiano na Mungu utatumika vibaya, na kwa sababu utatumika vibaya, utumishi wako utakuwa hauna maana. Ndio wengi siku ile wataniambia, Bwana Bwana, hatukufanya miujiza kwa jina lako? Hatukutoa pepo kwa jina lako? Nitawaambia sikuwajua toka kipindi hicho mnatoa pepo. Tokeni kwangu enyi watenda mabaya. Kwa nini? Mlinitumikia, hamkutaka kuwa na mahusiano na mimi. Mlitaka kutumika, hamkutaka kujua mnayemtumikia. Ndio maana ya kuwaambia wanafunzi, msiingie kwanza shambani, ningojeni Yerusalemu mpaka nitakapowaletea ahadi ya Baba yangu. Alijua hao wakienda hivi hivi watanikana mbele ya safari. Walipopewa ahadi ya Baba, Roho Mtakatifu alishuhudia pamoja na akina Petro. Ndio maana mahala pengi ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume unaona Petro wanamshirikisha Roho Mtakatifu kama mwenzao. Anasema Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na roho zetu. Hamkumkosea mwanadamu, mlimkosea Mungu. Hamkumtendea hilo mwanadamu, mlimtendea Mungu. Yaani walimtaja Roho Mtakatifu kama partner wao. Angalia hata akina Safira walipoharibu, Petro anasema hamkumdanganya mwanadamu, bali mlimdanganya Roho wa Mungu.
Alikuwa sehemu ya huduma yao. Wangeenda wenyewe wangeharibu. Na sasa ni hivyo hivyo. Mungu anataka wewe mahusiano yako na Mungu yawe thabiti. Yakiwa thabiti, hizi zote nilizozisema, atakubariki sana, atakufungua, atakuokoa na mabaya, atatimiza ahadi yake, atakubadilisha. Hayo yote atatimia kwenye maisha yako. Mungu akubariki. Kesho tutaendelea na nini maana ya wokovu.